Tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu kutakuwa na hafla kubwa ya kutoa tuzo kwa waandishi bunifu hapa nchini. Kama mnavyofahamu, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na hasa kupitia taasisi yetu ya Elimu Tanzania inatoa tuzo ya kitaifa ya uandishi bunifu ya Mwalimu Nyerere kila mwaka. Mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 4 tulitoa tuzo hiyo hapa Dar es Salaam kwa waandishi bunifu, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Chissano, alikuwa rais wa Msumbiji na ambaye alikuwa ni mkuu wa nchi wa kwanza Afrika kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Mwaka huu kadhalika tutatoa tuzo hiyo tarehe 13 mwezi wa 4, ambayo ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwaka huu maeneo ambayo tuzo itatolewa yameongezeka. Tutatoa tuzo kwa uandishi wa ushairi, tuzo kwa waandishi wa riwaya na tuzo kwa walioandika hadithi za watoto. Mgeni rasmi katika sherehe hizo zitakazofanyika tarehe hiyo 13 mwezi wa 4 atakuwa ni Profesa ABDULRAZAK Gurnah. Profesa ABDULRAZAK Gurnah ni mshindi wa Nobel Prize, tuzo ya Nobel ya uandishi wa fasihi, ambayo ni tuzo kubwa kuliko zote duniani katika maeneo ya fasihi. Alishinda kwa vitabu vyake vingi alivyoviandika, ambavyo vingine sasa vimeanza kutafsiriwa kwa Kiswahili. Profesa ABDULRAZAK Gurnah asili yake ni hapa Tanzania, hasa Zanzibar, ingawaje kazi yake amefanya kwa kufundisha vyuo vikuu kule Uingereza. Tunamshukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo, na ningependa Watanzania wamtambue vizuri zaidi kwamba yupo huyu mwenzetu ambaye anatambulika duniani kote kwa kazi nzuri sana ya fasihi aliyoifanya. Tungependa vile vile vijana wengi vile vile waingie katika nyanja ya uandishi bunifu, kwa sababu uandishi bunifu unabeba utamaduni wa nchi yetu na unaweza ukasambaza kwa urahisi zaidi lugha ya Kiswahili na utamaduni wa taifa letu. Kwa hiyo tunamleta Profesa ABDULRAZAK Gurnah kutangaza heshima hiyo ambayo kwa kweli huko nje wanatambua kwamba ni Mtanzania wa kwanza kushinda Nobel Prize ya fasihi.
Mwaka huu pia tuna jopo la majaji ambao ndio wanachakata nani watakuwa washindi. Kwa vile tuna nyanja tatu, tuna jopo la majaji 9. Kwa hiyo kila nyanja ina majaji watatu ambao watakaa kuangalia, kusoma hiyo miswada yote na kuangalia nani mshindi. Majaji hawa tumewapa muda wa miezi 4 kusoma miswada yote, na ilianzia Disemba 1 mwaka jana mpaka tarehe 31 ya mwezi huu ambayo ndio tunafikia mwisho sasa. Lakini kufikia wiki ijayo watakuwa wamekaa pamoja na kuchakata kuweza kupata washindi wenyewe ni kina nani. Mshindi wa kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri anapata zawadi ya milioni 10, lakini pamoja na hiyo zawadi ya milioni 10, mswada wake unachapishwa kwa gharama za serikali na kusambazwa katika maktaba zetu zote nchini na katika shule zetu na vyuo mbalimbali. Hii ni katika ile juhudi nzima ya kuhamasisha usomaji. Huyu mshindi wa kwanza pia atapata ngao. Mshindi wa pili anapata zawadi ya milioni 5, milioni 7, samahani. Mshindi wa pili anapata milioni 7 na mshindi wa tatu anapata milioni 5. Lakini wale watakuwa wamefanya vizuri, mshindi wa 4 mpaka wa 10, pia tunawazawadia vyeti na kuwataja siku ile ya sherehe ili waonekane kama wao ndio wale kati ya wale 10 bora.
Tuzo hii inahamasisha sana usomaji na utamaduni wa usomaji katika nchi yetu, kwa sababu waandishi wengi ambao wanaleta tuzo hii kwanza ni waandishi ambao hawajulikani sana kwenye mambo ya uandishi labda ya vitabu au vitu vya namna hiyo, kwa sababu ni watu wa kawaida.
Yaani watu ambao labda hawako mashuleni au hawako kwenye taasisi za taaluma, ni watu ambao wako mitaani, tunaishi nao. Kama wengine tumesikia ni wafanyakazi wa ndani ambao sauti zao zisingesikika au vipawa vyao visingejulikana, lakini wanakutana na mambo mengi ambayo yako kwenye kijamii na wameweza kuyaandikia. Wengine ni mapolisi, wengine ni manesi, na wengi wako katika jamii wanafanya kazi za kawaida ambazo kiutamaduni sio kazi za uandishi, lakini wameandika. Ina maana kazi zao zinaweza zikasomwa na Watanzania wengi sana bila kujali viwango vyao vya elimu au kujali hali zao za maisha.
Shindano hili ni endelevu, litakuwepo miaka yote. Kwa hiyo tuendelee kuandika, na kwa kweli katika kuandika kwetu tunaongeza hazina ya vitabu vya hadithi ili kuwawezesha watoto wetu kuweza kujenga huu utamaduni wa kujisomea. Na kwa ujumla, kama ambavyo ninasimamia taasisi ambayo inaratibu mambo ya uandishi, kwa kweli bado tuna ombwe kubwa la vitabu vya hadithi za watoto na vitabu ambavyo vimeandikwa na Watanzania vya ushairi na riwaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba waandishi waandike, kwa sababu huu ndio nafasi yetu ya kuongeza hazina hii ya vitabu ambavyo tuna imani vitatumika shuleni, kwenye maktaba na kadhalika. Na kama nilivyosema, kwenye mtaala ulioboreshwa kuna somo la fasihi ambalo hilo somo la fasihi linahimiza usomaji wa vitabu kuanzia mwanzo. Wanafunzi wanasoma vitabu na kufanya uchambuzi. Kwa hiyo tunataraji kwamba waandishi hawa wataongeza hazina ya vitabu na itawafanya wanafunzi waweze kujifunza mambo mbalimbali yaliyoandikwa na waandishi wa Kitanzania.